Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wameweza kuwa na respect kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipendwa sana na watu wengi kutoka Tanzania, lakini pia kutoka nchi mbalimbali, na hili lote liliweza kudhihirika baada ya Tanasha Donna Oketch kuongea maneno fulani hivi ambayo Hamisa Mobetto naye pia alikuja na akachangia. So bwana, unajua ni maneno gani hayo hapo, na imani utaweza kuyapata hapa hapa. Sawa mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kabla haujafanya chochote, pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, so Tanasha Donna Oketch ameweza kuja na kuweza kusema kwamba life changes very quickly, akimaanisha kwamba maisha huweza kubadilika kwa haraka sana in positive way, katika hali ya matokeo chanya, akimaanisha katika mwelekeo chanya, na ndivyo hivyo maisha yanaweza kubadilika hivyo. Lakini akaendelea kusema only if you let it, akasema lakini itaweza kufanyika hivyo kama we mwenyewe utaamua kuyafanya maisha hayo yaweze kuwa katika mwelekeo huo hapo. Na hayo ndio maneno ya Tanasha Donna Oketch ambayo ameweza kuyaongea hivyo. Lakini baada ya kuongea hivyo, mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kuja na kusema who is this, na kusema huyo ni nani, ambapo Tanasha Donna Oketch alikuja na kuweza kujibu she that girl you been missing. Alisema ni ule msichana ambayo wewe umeweza kumisi sana, na hapa akimaanisha kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wameweza kumisiana sana basi ni Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch. Lakini tunaona kabisa kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wameweza kuingia Tanzania, na basi kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch atakwenda kuonana na swaiba wake, kipenzi chake, rafiki yake, mke mwenzake Hamisa Mobetto. So bwana, ni kama vile tunaona Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana, na hii yote ni kwa sababu the way ambavyo Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch wamekuwa wakiishi, basi wamekuwa wakiishi kwa furaha sana, lakini pia ameonekana kila mmoja amekuwa akimsupport mwenzake in any situation, na ndio maana watu hawa hapa wamekuwa wakipendana sana na hakuna chuki ndani yao, na wote wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz yeye ndio mtu ambaye angeweza kuwagombanisha, lakini si wao, kwa sababu at the end of the day lazima ujue tu kwamba Diamond Platnumz ndo mwenye maamuzi kwamba nani amtake zaidi na nani asimtake zaidi. Kwa hiyo at the end of the day wakaona ni ujinga mkubwa sana kuweza wao kugombana kwa sababu ya Diamond Platnumz. So bwana, siku zote tumeona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wale watu ambao wamekuwa wakiongea vitu ambavyo ni very very positively, na ndio maana umeona mpaka mastaa wengi sana wamekuwa wakimuona kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuona kwamba wamekuwa na a lot of things ambazo zimekuwa na mchanganuo chanya, na ndio maana unaona hata Tanasha Donna Oketch amekuwa akipatana na Hamisa Mobetto kwa sababu ni moja kati ya watu ambao she's very friendly, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitafuta sana kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda kama vile ambavyo wao wanahitaji ya kwende. Na bwana Tanasha Donna Oketch tumeona kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa sasa hivi. By the way, tumeona ameweza kuja Bongo, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kumisi marafiki zake ambao wako hapa Tanzania. So bwana, tumeona mpaka kina Bahati Kenya ni moja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate kwa kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya in one way or another. Na kitu hicho hapo ni baada ya kuonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch, she is very smart girl, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakieleweka sana kwa kila kitu, lakini pia amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja hajaweza kutegemea, na unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya, basi ni dhahiri kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa akiwapenda sana watu wake wa Kenya, na ndio maana unaona watu kama kina Bahati, watu kama kina Maina wa Kageni ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Tanasha Donna Oketch, yani moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch. So bwana, unaweza kuona raha iliyoje juu ya Diamond Platnumz baada ya kumuona Tanasha Donna Oketch, na tumemwona akiwa akitokea shining tofauti tofauti, akivaa mitindo tofauti tofauti, na hii yote kuonekana the way ambavyo amekuwa na furaha kubwa sana. So Diamond Platnumz bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika kwamba wasingeweza kurudiana tena na Tanasha Donna Oketch, lakini kitu ambacho kilikuja kuhappen basi kilikuwa ni kitu kikubwa tu sana ambacho kila mmoja hajaweza kuvumilia, bali kila mmoja ameweza kumcongratulate Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya cha kuweza kumleta Tanasha Donna Oketch kipande hiki hapa cha Tanzania. Unaweza kuona a lot of things ambazo zinaweza kuhappen kwa Tanasha Donna Oketch na ukaona maybe kwamba kitu hiki hapa ni kidogo sana, lakini very very kitu ambacho ni critical sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wakitamani sana kitu hiki hapa kiweze kuhappen kwa muda mrefu sana, lakini kimeweza kuhappen 2021. So bwana, tumeona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akirudisha mapato ama fadhila kwa jamii ambayo yeye ilimfanya iwe pale juu, na ndio maana siku zote Diamond Platnumz hautamuona hata siku moja akiweza kufulia, akiweza ku take down katika mziki wake na kuweza kushuka, bali always Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu pia wakifuata nyuma kabisa ya Diamond Platnumz, na yeye pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia sana kwa upande wake. So Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya mabinti ambao pia wamekuwa na akili sana, na watu wengi wanaamini kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kukopi basi ni kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu misaada ambayo amekuwa akitoa Tanasha Donna Oketch basi ni kama ile ile ambayo ameweza kuitoa Diamond Platnumz Simba, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakikubali sana kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Fans wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea na ambacho nimekuwa nikikujuza? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutumia lugha fulani hivi ambayo si ya matusi, lugha nzuri kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.